Kwanza mimi sitakubali direct kwamba jana Azam walikuwa bora sana kwa Yanga. Mimi naona wote walikuwa sawa. Na hata makosa waliokuwa wanafanya Yanga ndio makosa ambao wanafanya Azam.
Wanafanya Azam.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona viwango vyao vinalandana kwenye mchezo wa jana.
Kwa hiyo tuseme ni bahati pia ndio iliyofanya wakaingia nusu finali.
Lakini utawasifu Azam kwenye sehemu moja. Wamecheza mchezo kwa dakika kama 50 wakiwa na upungufu wa mchezaji mmoja. Lakini sidhani kama umeona kama kulikuwa kuna hilo gap. Licha kwamba ameondolewa beki pale, lakini namna ambavyo kocha Ibenge alifanya sababu yake pale, hauoni lile pengo. Na utawasifu kwa sababu gani? Wanacheza na timu ambayo ni nzuri kwenye kushambulia, lakini waliweza kuwadhibiti kwenye dakika zote 50 ambazo wamecheza dhidi wakiwa pungufu na haujaona hilo pengo. Lakini utawasifu tena licha ya kwamba zile dakika tulikuwa tunafahamu kwamba Azam ameshakubali na Yanga ameshakubali, hapa tunaenda kuangalia matuta. Lakini ukaona Kitambala ameenda kufanya press kule mbele na ikazalisha bao na wakapata ushindi. Kwa hiyo utawasifu kwenye engo mbili. Kwanza bado walikuwa wanaamini tunaweza tukashinda, ili hali tunaona dakika zimeshakimbia. Lakini cha pili tupo pungufu, lakini tucheze, na wakacheza na wakaonyesha game nzuri. Kwa hiyo kwenye hilo, lakini tukija kwenye viwango, ukiangalia na cha Yanga jana unaona ni the same.
Ni kama walikuwa na performance sawa.
Sawa kabisa, na hata makosa ambao walikuwa wanayafanya, na kama Azam hawatobadilika hasa kwenye hii mipira ya juu. Unajua jana nilikuwa naangalia kuanzia kwa mfano, kuanzia kwa Yanga. Wanafungwa bao la kwanza. Yaani mabeki wa Yanga ukiwaangalia pale hawaelewi yupi ni yupi.
Magoli mengi yamefungwa kwa kichwa jana.
Boka haelewi amkamate yupi, Baka haelewi amkamate yupi. Lakini ukija kwa upande wa Azam pia nao hivyo hivyo. Yanafungwa mabao mawili ambayo yanafanana kabisa. Yaani bao ambalo ampiga Dube anaruka mwenyewe, watu wamemshika Depu. Lakini bao la pili linafungwa tena, anafunga Bakari akiwa free kabisa, yani anapiga. Lakini mabeki wako pale.